Uzinduzi huo unafanyika ikiwa ni mwaka mmoja tangu kuundwa kwa baraza hilo. Victor Vedasto ni diwani wa kata ya Kitunda.
Wazee wa kata ya Kitunda wanashirikiana vizuri na ofisi ya diwani, na ndio maana hata leo wameona ni vyema niwepo kushiriki nao. Kwa hiyo unajua tena baraza, tafsiri ya kuwepo na baraza la wazee ni kwa ajili ya kushirikiana nao, lakini pia kama kuna migogoro basi unashirikiana nao, kwa sababu hao wazee wanakuwa wana uwezo mkubwa wa kutatua migogoro ambayo inatokea kwenye jamii yetu.
Anasema watahakikisha wanashirikiana na wazee ili kutokomeza mila potofu katika kata yao.
Kweli kuhusu ukatili kwenye kata yetu bado upo, ni mkubwa, asilimia kubwa, na tunachukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi kuhusu swala la unyanyasaji wa kijinsia na vitu kama hivyo. Lakini wazee tutawafanya kama ni core subject kwenye swala zima la uenezaji wa elimu kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Ndio maana nia na dhumuni tumehakikisha kwamba baraza liwepo sasa kisheria kwenye kata yetu, ndio maana tunalizindua rasmi leo.
Anatolia Wabike ni afisa ustawi wa jamii kata ya Kitunda na Euphemia Edward ni afisa program jukwaa la uti wa mtoto CDF. Wanasema wazee ni watu wenye ushawishi mkubwa kwa jamii.
Ikaa pia kama maafisa ustawi tukawa tunapata changamoto nyingi sana kutoka kwa wazee, changamoto mbalimbali, ambapo hatukuwa na chombo kimoja cha kuweza kuwaweka pamoja na kuzungumza matatizo walizokuwa nayo, changamoto mbalimbali ambazo wanazo. Kwa hiyo sisi kama maafisa ustawi ngazi zote tukakaa pamoja, tukaona ni vyema kuunda mabaraza haya ili wawe na chombo kimoja ambacho wanaweza wakaleta changamoto zao na sisi pia tukaweza kuzisogeza mbele kwa ajili ya kuzifanyia kazi na tukaweza kuziondoa changamoto walizokuwa nazo.
Na kwa siku ya leo sisi kama CDF tunafurahi kuwa sehemu ya uzinduzi wa baraza hili kwa sababu tunaamini pia kwa namna moja nyingine tumeweza kupata washirika wengine wa kuweza kutusaidia katika harakati zetu za kutokomeza ukatili dhidi ya watoto katika kata hii. Tunawaangalia wazee kwamba pamoja na kwamba kwenye uzinduzi wa baraza tumeweza kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wazee, lakini sisi tunawachukulia pia wazee kama watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye jamii, lakini wanasikilizwa, lakini wanauelewa mpana wa namna ambavyo jamii kwa ujumla. Lakini wazee tunaona kwa mfano hizi mila ambazo ni kandamizi, wazee ndo wanarithisha mila kwetu vijana. Kwa hiyo pia tunaangalia ni jinsi gani sasa wao kupitia elimu ambayo tumeenda kuwapa wanaweza kuwa ni sehemu ya mabadiliko chanya kwenye mila ambazo zinawakandamiza watoto na hasa ambazo zinatokea katika kata hii ikiwemo ukeketaji.
Naye Rahma Himba ni mwenyekiti msaidizi manispaa ya Ilala na mwakilishi wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, huku Mshindo Mape akiwa makamu mwenyekiti wa baraza la wazee Kitunda.
Kama hatuna baraza la wazee, tutaongea nini kuhusu matibabu ya wazee? Utaongea nini kuhusu hao watu wanaokunyanyapaa? Umepewa watu wa kulee. Kukulea sio kwamba kukubeba, lakini at least muwe pamoja, umwambie mtendaji, nimewaza kitu fulani. Afisa ustawi, unaonaje kama tukifanya hivi? Sisi pia ni walinzi wa watoto wetu, vijana wetu mtaani.
Tumeunda baraza, wazo letu hilo, alafu wazo lingine tupeleke mbele mawazo yetu mpaka ngazi ya wilaya, ya mkoa, iweze kutuona hapa tuna wazee tunahitaji mahitaji maalum ya misaada kutoka serikali kuu.
Baraza hilo la wazee kata ya Kitunda linatazamiwa kuwa lenye ushawishi kwa wazee wengine na kuleta matokeo chanya siku za baadaye. Nikiripotia Mlimani TV, naitwa Halima Kiondo.